Here, guys, listen to this. Now, a man from Mulomonye village in Lurambi constituency, Kakamega County, has left many in shock after boldly declaring that he is God in human form. According to him, now he descended from heaven 38 years ago with a mission to save the world. And what's more bizarre is he claims that he has never ever used the toilet, despite eating and drinking every day. Now, Violet Auma visited the man nicknamed the God of Kakamega, who is surrounded by a group of young men he refers to as his angels. But is this a divine revelation or a worrying case of delusion? Well, you decide. Take a look.
It is in the quiet village of Molomonye in Lurambi constituency, Kakamega County. Here we encounter an unusual tale, the story of a man who claims to be none other than God himself.
Jinsi nilitoka mbinguni.
In this western region of Kenya, it has become common for individuals to claim divine or saintly identities. We have seen the likes of Yesu wa Tongaren, Jehovah Wanyonyi, and Mary, Mother of Jesus of Busia. But now, another peculiar story is unfolding in Kakamega about the self-proclaimed God of Molomonye.
Unaitwa third father.
Kwa Kiswahili Papa wa Utatu.
Alfred Ndeda, a native of the village who reached Standard 4, claims that 38 years ago he descended from heaven to save the world.
Kuja kwangu siku na siku ya kuweka shetani motoni.
Sasa ndio umekuja kumweka motoni.
Si ndio? Nimemtawala, moto iko hapa, hamjaenda hapa.
He's currently building a house which he says he modeled after the one he lived in while in heaven.
Machi 10 saa 7 ya mchana nilipotoka mbinguni,
At his compound, various messages and signs are pinned to trees. But the most unusual thing, prayers are strictly prohibited. Yes, this God says he cannot recall ever using a toilet, despite eating and drinking like everyone else.
Nikamacha tu unaomba Mungu, na mimi niko hapa. Mbinguni hawakuli, mbinguni hakuna choo na hakuna kula. Hii ni entrance.
When we visited his home, he led us into a small room which he calls the office of God, the dwelling of the Holy Spirit, and a place meant to destroy evil, evildoers, and disease, his personal version of hell. Out of fear and duty, I was compelled to enter his hell.
Ndio ka ofisi kangu kwa kuandikia agano la tatu linalohusika na usafi wa kimataifa.
Hapa ndo jehanamu.
Hii ndio jehanamu. Ndio jehanamu, si ni ng'ombe.
Hapa unachomea watu hapa.
Hey, hapa ndio dhambi zako zinasukuliwa na kurenew maisha yako.
Unlike others who claimed divinity in Western Kenya, the God of Kakamega has his own angels.
Si huwa tunaomba yeye, si ati huwa hatuombi. Anaongea tu peke yake tu, anasema anajibu watu maombi kulingana vile umemuomba.
Yaani Mungu ananifunzanga tu mambo mingi
Amekufunza nini?
kwa amani, heshima.
Yesu atungareni, ulisema Wanyonyi, ulisema hao ni escort wangu na shetani tuliyofanya naye kampeni, nikamshinda na nikamweka kwa moto. Umeonako wakati wowote Safari Rally zikikimbia bila escort?
He says when the time is right, a home of saints will be completed and nations across the world will flock here to bow before God of Kakamega.
Unajua sala ya kuu, Baba wetu aliye mbinguni, ufalme wako ushuke hapa duniani. Mimi sasa ndio nashukisha ufalme wa mbinguni.
Violet Auma, TV 47.